Habari za majukumu ndugu mfugaji, kwa majina naitwa Selemani Edgar Gelege, moja ya wakufunzi upande wa sekta ya mifugo katika kampuni la Elinka Agri Company pamoja na MustLead. Kwa wakati huu napenda kujiunga na nyinyi katika mafunzo ya ufugaji wa kuku kibiashara. Kwa nini tunaongelea mafunzo ya ufugaji wa kuku kibiashara au kutoa elimu? Ni kwa sababu wafugaji wengi wamekuwa wakijikita kwenye ufugaji wa kuku bila kuwa na tunaita ile elimu ambayo itawasaidia kuweza kupiga hatua katika ufugaji wao. Tumekuandalia vipengele muhimu sana ambavyo kama mfugaji wa kuku kibiashara utatakiwa kuvifuatilia ili upate matokeo chanya. Vipengele hivyo vitakuwa vimegawanyika katika makundi 7. Kundi la kwanza litakuwa likihusu aina za kuku. Hapa tutaangalia ni aina ngapi za kuku ambazo zinapatikana kwenye mazingira yetu hasa Tanzania na nje ya Tanzania. Lakini kipengele cha pili ambacho tutapitia kwenye mafunzo yetu ya ufugaji wa kuku kibiashara ni mifumo ya ufugaji wa kuku. Hapa pia tutaangalia mifumo ambayo inatumika zaidi kwenye ufugaji wa kuku. Na katika mifumo hii tutapia pata fursa ya kuchagua mfumo ambao ni bora kulingana na mazingira yetu na mitaji tulionayo ili kuanza ufugaji wa kuku. Lakini pia kipengele cha tatu tutaangalia ujenzi wa mabanda ya kuku. Hapa kwenye ujenzi wa mabanda ya kuku pia tutamshauri mfugaji aweze kujenga banda ambalo litakuwa na ubora, lakini pia kulingana na aina ya kuku na mazingira ambayo anaenda kufugia. Kipengele cha nne ambacho tutapitia kwenye ufugaji wa kuku kibiashara ni chakula na ulishaji wa kuku. Hapa tutaangalia makundi yote ya vyakula vya kuku pamoja na jinsi gani ya kuwapatia kuku wako hicho chakula ili waweze kuzalisha kwa faida. Lakini pia kipengele cha tano tutaangalia magonjwa ya kuku. Tunafahamu kwenye biashara ya mifugo ama ufugaji wa kuku, moja kati ya changamoto zinazowakumba wafugaji wengi sana na kuwakatisha tamaa kwenye ufugaji pamoja na magonjwa. Kwa hiyo tutaangalia magonjwa yote ya ufugaji wa kuku na pia tutaangalia kipengele cha sita ambacho kitakuwa kinahusu utoaji wa chanjo pamoja na dawa za kuku. Tunafahamu kabisa kwamba pia elimu ni ndogo kwenye upande wa utoaji wa chanjo na namna ya kutoa chanjo na wakati gani utoe chanjo. Lakini pia jinsi gani ya kupima hizi dawa au antibiotiki zinazotumika kuwatibu kuku. Lakini kipengele cha mwisho ambacho ni kipengele cha saba, tutaangalia mnyororo wa thamani wa ufugaji wa kuku. Tutaona ni fursa zipi zilizopo katika ufugaji wa kuku, lakini pia yule mwanafunzi ataweza kupata zile dondoo au kupanua fikra zake kwenye kuangalia ni fursa gani anaweza akaitumia katika ufugaji wa kuku. Lakini pia kutakuwa na mengineyo ambayo haya yatatoka kwa wafugaji wenyewe. Itakuwa inahusu maswali pamoja na majibu, kwa sababu tayari wengine mmeanza kufuga, wengine ni wazoefu kwenye ufugaji. Kwa hiyo mtakuwa na maswali ya kuuliza ili muweze kupata uelewa zaidi. Tutakuwa tuna katika kila mada tukitoka, kutakuwa kuna kipengele cha mengineyo, ambapo kwenye kipengele cha mengineyo tutakuwa tukipata maswali pamoja na majibu kuhusu mada husika. Asanteni sana na wakaribisha tuanze mafunzo yetu ya ufugaji wa kuku kibiashara.